Shout out kwako mtazamaji wa Flow Habari, karibu ni wakati mwingine tena wa Kidokezo. Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi Terminator wako Flow Vitus wa Kidokezo kwa siku ya leo. Kidokezo siku ya leo kinakuletea yaliyojiri katika mitandao ya kijamii kiburudani. Sasa kaa hapo nipate kukujuza nini kimejiri kiburudani kwa siku ya leo. Usisahau kukomenti, kulike, kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya shout out kwa studio za Flow Habari pamoja na watangazaji wake kwa ujumla, nikiwamo mimi hapa ninayekupa kidokezo kwa siku ya leo, yani Flow Vitus. Kubonyeza alama ya kengele ni jambo la msingi kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Ni kwamba peji yetu ipo kila uchao, ambapo kila kunapokucha peji yetu iko onwards mbele yako, inakuletea taarifa zilizobamba sana katika mitandao ya kijamii, yani Instagram, Twitter, Facebook pamoja na mitandao mingine unayoijua ikiwamo pia YouTube. Sasa kidokezo kwa siku ya leo kinakujia na yaliyojiri kiburudani. Sasa sikia hii hapa, imekuja na kidokezo. Msanii wa mziki wa Bongo Flava yani Official Zuchu katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ikiwamo Facebook ameandika ujumbe mrefu ambao umeleta ukakasi kidogo kwa baadhi ya wasomaji wa ujumbe ule ambao Zuchu ameuandika siku ya leo. Saa chache zilizopita Zuchu ameandika ujumbe ambao umeonyesha kuwa anafanyiwa harassment pamoja na unyanyasaji kupitia watangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Sasa Zuchu ameandika ujumbe akimaanisha kuwa watangazaji wa kipindi cha Mashamsham akiwashutumu kumfanyia harassment kwa kushindwa kumfichia mambo yake na kuyaweka hadharani mpaka jamii ikajua. Mimi nanukuu alichokiandika Official Zuchu kama ifuatavyo. Zuchu ameandika hivi: kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mtandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili pamoja na akili. Lakini nasema nashukuru Mungu na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kupambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kunikomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekeza, lakini nauliza, je, ni haki hilo kutumika kama silaha pia? Au nilishawahi kukosea nini mpaka kufikia kufanyiwa bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako wana baya langu lipi ambalo linaona ni haki wao na wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha wananiharibia mimi na sio wewe? Imefikia hatua naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inaumiza sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo hakimu yangu ya mwisho. Asanteni sana, nashukuru kwa kuendelea kunibari na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na najua pia ni mwanamuziki. Sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo media ya taasisi yenu imekuwa ikifanya. Sina cha kufanya kikubwa, nyinyi na wenye nguvu, na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na ninayeamini zaidi. Mungu asanteni sana, nashukuru. Hiyo ni nukuu kutoka kwa msanii Zuchu kutupitia alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Kumbuka hiki ni kidokezo. Sasa nini sababu iliyofanya Zuchu aandike hivyo? Mashamsham inafanya kipindi chake kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa kwa siku ya leo inasemekana Ricardo Momo amehojiwa kuhusiana na ndoa ya Diamondplatnumz, na hisi hii inaweza ikawa ni sababu ya Official Zuchu kuandika ukurasa huu hapa mrefu zaidi katika Facebook account yake. Ricardo Momo amehojiwa kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamondplatnumz. Kinachoendelea ni kwamba Watangazaji waliokuwa wakimhoji Ricardo Momo ni kwamba nini kinaendelea kati ya ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa namna ya uulizaji ndio imefanya Zuchu ajisikie vibaya na kuandika ukurasa huu mrefu. Ni kwamba watangazaji walikuwa wanauliza maswali chochezi kwamba Zuchu anajipendekeza kwa Diamond kwa namna ya uulizaji wa watangazaji wa kipindi cha Mashamsham. Inasemekana hivyo na imekuwa hivyo kwa siku chache zilizopita. Kumbuka hiki ni kidokezo, yote utayapata kwa wakati mwingine. Mimi ninakudokeza, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi. Tupa komenti yako hapo utuambie nini sasa suluhisho ya Official Zuchu pamoja na taasisi ya Wasafi Media, Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho yeye amekishutumu kama kipindi kinachomfanyia harassment pamoja na bullying. Komenti yako hapo tutaisoma na tutapata kujua maoni yako kuhusiana na nini kitasuluhisha kati ya Zuchu pamoja na taasisi yake ya Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. Nini sasa sababu inayoendelea kati ya Zuchu na Mashamsham? Kumbuka mimi ni Flow ni Vitus na kudokeza, ni kuache na wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuonyesha shout out sana. Shout out kwako, shout out kwetu pia. Asante na wakati mwema.